Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amefanya ukaguzi wa eneo la ufukweni katika Bahari ya Hindi ya Yacht Club na kuagiza vyombo vya ulinzi vilikague eneo hilo ili kubaini idadi ya boti zinazoingia pamoja na idadi kamili ya wafanyakazi kwa ajili ya kulinda usalama. Hatua hiyo inatokana na madai ya kuwepo kwa baadhi ya boti na wafanyakazi kushiriki kufanya biashara haramu za uuzwaji wa dawa za kulevya, hatua ambayo inahusishwa na kwa kuzuiwa watumishi wa serikali kulikagua eneo hilo. Estabela Malisa anaripoti.
Ni katika fukwe ya Yacht Club hapa jijini Dar es Salaam ambapo kuna maegesho ya boti zaidi ya 200 zinazoegeshwa hapa na kuingia, ambapo jambo limemfanya mkuu wa wilaya ya Kinondoni kufika hapa kwa ajili ya ukaguzi na kutoa maelekezo yake kutaka uhakiki ufanyike, kwani hapo awali ukaguzi huo ulikuwa haufanyiki na ilikuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kuingia, bali kuwa ni yule mwanachama pekee ndio anayeruhusiwa kuingia hapa.
Wageni wangapi?
Karibu.
Kwa sababu haiwezekani tuwe na ufukwe wote huu na boti zaidi ya 200 na sehemu ya kushusha na kupandisha boti, halafu serikali isijue kinachoendelea. Kwa hiyo hili natoa ni maagizo kuanzia sasa hivi tunavyozungumza. Kamati yangu ya ulinzi na usalama, vyombo vya dola kwenye wilaya yangu na vingine vyovyote vitakavyotaka kuja hapa, ni marufuku kuzuia hawa watu kuingia.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Wanasema hivi kwa sababu najua, sizungumzi kwa sababu nimeamka tu asubuhi nikaja hapa.
Okay. Nimekuelewa.
Najua kwamba hapa kuna restrictions kubwa za access, na at some point watu wangu wa serikali wamekuja hapa na wamepata vikwazo vikubwa sana kuingia humu ndani.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo hawa ni wanachama.
Meneja na mlinzi mkuu nao wakazungumzia ukaguzi huo.
Serikalini akifika anakaribishwa kuingia ndani. Upande wa maelezo ya boti zetu zilizosajiliwa, kila boti ina namba ya DYC ambayo ukichukua namba yake kwenye orodha yetu, mmiliki wa boti anatambulika, anajulikana ni nani. Kuna mtu anaitwa Katembo, Mr. Katembo.
Wewe hayo yaache.
No, tunafungua, tunawakaribisha.
Tulikuwa tunaomba tu tuwe na communication nzuri na waheshimiwa wanapokuja.
Communication itakuwepo.
Haina shida mheshimiwa.
Sio communication za barua mzee, hakuna barua.
Barua hamna.
Mara baada ya ukaguzi huo, mkuu huyo wa wilaya atakuja na taarifa kamili yaliyoibuka hapo, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa bodi yenye maslahi na nchi, kwani kwa sasa asilimia 75 ni wageni huku 25 ikiwa ndio wazawa na pakiwa hakuna mtu yoyote kutoka serikalini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.